Dar es Salaam Saidi Meck Sadik amepiga marufuku biashara holela za vyakula, matunda, pombe za kienyeji, maji ya viroba na juisi, lengo likiwa ni kutokomeza kabisa ugonjwa wa kipindupindu ambao umeendelea kuwa sugu jijini humo kutokana na uchafu uliokithiri. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Bwana Saidi Meck Sadik amesema kuwa kumekuwa na utamaduni wa kufanya biashara holela jijini humo bila ya kuzingatia kanuni za afya, hali inayosababisha kuendelea kuwepo kwa ugonjwa hatari wa kipindupindu. Aidha, ametaka mamalishe na babalishe kuacha kuitumia vibaya kauli ya Rais Magufuli kuhusu kutobugudhiwa kwa wafanyabiashara hao wadogo, ambapo amewataka kuzingatia sheria na utaratibu ikiwa ni pamoja na kufanya biashara katika maeneo waliotengewa.
Mheshimiwa Rais amelitolea maelekezo na hili nataka nilifafanue. Tuna mtazamo gani na swala hili? Rais alisema kina mama lishe au baba lishe au vijana hao wanaofanya biashara mabarabarani na sehemu zingine wajengewe mazingira mazuri, mazingira rafiki ya kufanya biashara zao.
Aidha, mkuu wa mkoa huyo amewataka watendaji wa mitaa na kata jijini Dar es Salaam kuwajibika katika nafasi zao kwa kuhamasisha usafi kwa wananchi, huku akitoa onyo kwa wananchi wenye mazoea ya kutupa taka ovyo kwenye maeneo yasiyoruhusiwa.
Kwa hiyo natoa onyo kwa watendaji huko waliko, tukikukuta katika eneo lako au tukimkuta katika eneo lake kuna uchafuzi wa mazingira na yeye hajachukua hatua yoyote, anatazama hata ile juhudi ya kutafuta nani aliyefanya hiki, yeye amekaa tu anatazama. Tunasema huyu analipwa mshahara wa bure, kwa hiyo hastahili kuendelea na wadhifa huo.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepiana, Channel 10.